Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, mapigo kwa Hamisa Mobetto bado yanaendelea. Mapigo ya Diamond Platnumz kwa kuwatumia watoto kwa Hamisa Mobetto bado yanaendelea. Na sasa hivi bwana, tumekwisha kukuletea kuna video ambazo zimeweza kupostiwa zikionyesha Diamond Platnumz akiwa na watoto wake Nillan ni pamoja na Tiffah. Naona hapa walikuwa wameenda, hii ni nadhani ni sehemu ambapo hao walikuwa wameenda kufanyeje hapa. Kuna watu ambao wanasema kwamba wameenda kushoot, lakini pia kuna watu ambao wanasema wana shughuli zao tu pale ambazo zimewapeleka. Lakini pia ndio hivyo, nitawekea hiyo video pia kama ambavyo nadhani tunaiangalia hapo, kama ambavyo tunaiangalia. So unaweza pia ukaniambia kwamba hapo walikuwa wapi, lakini lengo langu si tu kwamba niwaambie hapo walikuwa wapi, no, ila nataka niwaambie tu kwamba watu wanasema kwamba jamani, Hamisa Mobetto hivi anajisikiaje kuona haya maisha ambayo Diamond Platnumz anaishi na watoto wake, wakati Dylan yupo, Dylan Platnumz, Dylan Nasibu yupo hapa hapa Tanzania, tena Bongo Dar es Salaam hapa hapa, lakini ndo hivyo yeye apewi nafasi ya kwenda kupiga misere, kuzunguka zunguka, kufanya fanya hivyo mashuti hayo manini, unajua zile, pamoja na babake. Anajisikiaje Hamisa Mobetto? Kwa hiyo ni kitu ambacho watu wengi sana wanakizungumzia kwamba bwana Hamisa Mobetto anapitia shida sana. Ndio maana Hamisa anaamini katika Mwenyezi Mungu tu, anasema kwamba dua zake yeye aga anamuomba Mwenyezi Mungu na zinajibiwa. So anatumaini hata hilo pia la Dylan siku moja litajibiwa na Diamond Platnumz atafungua moyo na mambo yote atakuwa shwari kama zamani. Unaona bwana, kwa timu Zari wao ni raha tu, kwa timu Zari the Boss Lady wao ni furaha kuona watoto wazazi Boss Lady wako na baba yao wanafurahia, wanaburudika, wanakula raha mstarehe na babao na nini, mambo safi. Lakini wa Dylan Platnumz kule yuko zake busy na mama yake. Na yeye bwana hapa wamekuja tu na kusema kwamba masuperstar, tatizo jamani ni nyota, ndo zinafanya mpaka watu wengine kukataliwa. Yeye akaja akasema kwamba Zuchu pia alikuwa hapo jana, walikuwa nao pia. Anyway, our babies are having funny. Unaona bwana. So kwamba bwana Zuchu pia alikuwepo na alikuwa na hawa watoto pia. I say, na huyu akaja akasema kwamba nilidhani niliona mwenyewe, kumbe wa Mbeya tupo wengi. Akaja akasema kwamba mama mdogo wa jina alikuwepo kumbe. Akaja akasema kwamba I'm protecting mine from social media. Kwamba bwana eti I'm protecting mine from social media. Mwingine pia akaja akasema kwamba yani vitoto ni vizuri balaa, kuna wale ambao wanateseka huko kwa kukataliwa. Kwamba bwana kuna wale ambao wanateseka kwa kukataliwa. Maana yake hapo anamzungumzia Dylan kwamba bwana yeye ndo anateseka kwa kukataliwa. Lakini si mbaya, kwa sababu hata Diamond Platnumz mwenyewe anaamini kwamba yule mtoto inawezekana kweli ni wa kwake, lakini tu kuna vitu ambavyo havijakaa sawa. Ndio maana alikuwa anasema kwamba mama yake inabidi tu aje aweke vitu vizuri, aseme ukweli. So Hamisa anaweza akasema ukweli, akasema bwana, mimi kutokana na Diamond Platnumz kusema kwamba huyu mtoto sio wake, basi nimeenda kuchukua DNA sehemu na nimeleta majibu ni haya, mtoto ni wa Diamond Platnumz. So na mambo yakaenda shwari. Kwa sababu mimi natumaini kwamba Hamisa Mobetto mpaka kuja kusema yule mtoto ni wa Diamond, maana yake ni kwamba ana uhakika. Unaona, ana uhakika kwamba yes, mtoto ni wa Simba. Tuangalie jamani hapo videos.
Okay.
Let me grab you.
My phones. See, I can protect myself. Okay. Mm-mm. Because yours has many hands, that's why. See? What is it? Okay. Come on.
I can see myself through the mirror.
Where? Are there? Why can't I see mine? Uh-uh.
Zama kupekecha pekecha kwa mikono kizamani, siku hizi safi unakuta zimewekwa kwa pakiti ziko ndani, unachana kiulaini kisha unaweka kinywani, tena unaweza tembea nazo ofisini, shule, hata barabarani, iwe kwa maji mazo chusi ya masoda.
That's with my mommy and daddy. He's peeing! You're pissing your pants! You're pissing your pants! You're pissing your pants! Ah! They were just recording.
The film tells the urban legend of Chucky and
Tiffany! Tiffany! My name's not Tiffany. My name doesn't have a Y at the end. Tiffany Awa.
Hey guys, I think Tiffany's left
Baba, say hi to the camera.
Hi.
Say hello, Tanzania.
Hello, Tanzania.
Now with the vibe. Hello, Tanzania.
Hello, Tanzania.
We here.
We here.
All the way.
All the way.
From SA.
S A.
Does that mean roll, you know? And T's right here. T, how you doing, babe? That way. But how you doing, babe? That way.
Let me grab you.
Thanks. See, I can protect myself. Okay. Because yours has many hands, that's why. See? What is it? Okay.
I can see myself through the mirror.
Where? Ah, there. What can I see now?
Zile zama kupekecha pekecha kwa mikono kizamani, siku hizi safi unakuta zimewekwa kwa pakiti ziko ndani, unachana kiulaini kisha unaweka kinywani, tena unaweza tembea nazo ofisini, shule, hata barabarani, iwe kwa maji mazo chusi ya masoda.